Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Ruvuma leo imefunga vituo vyote vya mafuta visivyofungwa mashine za kutolea risiti mpaka watakapotekeleza agizo la serikali la kuunganisha mashine hizo na pampu za mafuta. Hatua hiyo kwa kiwango fulani imesababisha kuparanganyika kwa usafiri katika manispaa ya Songea. Geoffrey Nilai anaripoti.
Maafisa wa TRA na madalali wa kampuni ya Yono Auction Mart wameendesha zoezi hilo la kuvifunga vituo vyote visivyo na mashine za kutolea risiti, ambalo ni utekelezaji wa agizo la waziri wa fedha la kuwataka wamiliki wa vituo vya mafuta kufunga mashine hizo ili serikali iweze kukusanya kodi kutokana na biashara zao, ambapo kwa manispaa ya Songea vimefungwa vituo 14 na vituo vitatu vina mashine vinaendelea kufanya kazi. Pamoja na adha ya upatikanaji wa mafuta, baadhi ya wananchi waliohojiwa na Channel 10 wamefurahia zoezi hilo na kuwataka wamiliki wa vituo hivyo kuzingatia sheria.
Watu wangetii sheria, tusingefika hapo tulipofika leo. Ni kitu kidogo tu cha kutii sheria tu, kufunga mashine basi, kwa sababu wangeweza kushindana na serikali, wafunge mashine, kazi iendelee. Hapa kazi
Kulipia kodi yetu, ina maana kwamba utendaji wetu wa kazi unakuwa kweli bado ni mgumu, lakini kama wangekuwa wamelipia wote, ina maana wote tungekuwa tunapata hii huduma ya mafuta.
Kutokana na watu tumejimu toka saa 8 tupo nje kungojea mafuta. Msimamo wetu kuanzia hapa Songea mjini kwenda kuelekea stendi kuu Msamala, nauli ni shilingi 4,000 au 5,000.
Kwa mujibu wa meneja wa TRA mkoa wa Ruvuma, Rosalia Mwenda, amesema zoezi hilo ni endelevu, wanaendelea kufunga vituo vya mafuta vya wilaya ya Mbinga na Tunduru. Toka katika manispaa ya Songea, Geoffrey Nilai wa Channel 10.
Na